Karibu ndugu yangu kwenye chaneli yako ipendwa. Bwana, leo nataka nikufundishe au nikuelekeze kwamba kabla ya kuanza dawa za ARVs ama ukimwi, kuna vipimo lazima uchukuliwe. Labda leo nakwenda kukuonesha vipimo vitano muhimu. Yaani hii ni wewe ambaye hujaanza dawa na umegundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni lazima uchukuliwe na kila kimoja kina faida yake. Kipimo cha kwanza ni kipimo ambacho wengi wanakifahamu, kinaitwa CD4. CD4 ni nini? CD4 ni kipimo ambacho kinachunguza kinga yako ya mwili. Ikumbuke ni kwamba kila binadamu hapa ana CD4 ambazo zinachochea kinga ya mwili ambayo inakukinga na maradhi mengine mbalimbali. Sasa unapogundulika na maambukizi haya ya virusi vya ukimwi, kwa nini tunachukua CD4? Tunachukua kipimo hiki ili kuweza kujua kinga yako kwa sasa ipo level gani. Na CD4 hizi zinakuwa counted kwa namba. Endapo utaonekana una CD4 chini ya 350, maana yake kinga zako ziko chini zaidi na utahitaji kupatiwa dawa kwa ajili ya kuendelea kukukinga na maradhi mengine ili usiweze kupata magonjwa ya nyemelezi ama magonjwa mengine yanayohusisha kinga yako ya mwili ikiwemo kifua kikuu, kansa pamoja na mkanda wa jeshi ama magonjwa ya ngozi. Na sababu ya pili inayokufanya uchukue kipimo hiki ni lazima tujue kinga yako ina ubora kiasi gani. Endapo tunakuja kugundua kinga yako ya mwili kwa maana ya CD4 ziko 500 na kuendelea, basi wewe utaanza dawa katika wakati mzuri sana na utaimarika kwa haraka zaidi kwa sababu kinga yako bado haijashambuliwa kwa kiasi hiko. Kipimo cha pili hujulikana kama HB, wingi wa damu. Hapa tunakwenda kuangalia kipimo hiki ili kutaka kujua damu yako iko na ukubwa kiasi gani. Na kwa kawaida mwanadamu anapaswa kuwa na damu isiyopungua miligramu 10 kwenda juu au gramu desilita 10 kwenda juu. Lakini ikitokea damu hiyo tunapima tukakuta iko chini ya gramu 9 kushuka chini, maana yake wewe utakuwa na upungufu wa damu. Tunakachokifanya ni kuanza kukutibu kwa kukupa dawa ambazo zitaongeza kinga yako ya mwili, amini wingi wako wa damu, na kusaidia kuweza kufanya kazi vizuri, na ile dawa isukume zaidi kuweza kupambana na virusi hivyo. Kwa hiyo kipimo hiki cha HB ni muhimu sana kwako wewe ambaye umegundulika leo, jana, juzi, kuweza kukitambua kina maana gani. Kipimo cha pili hujulikana kama creatinine. Creatinine ni kipimo ambacho tunaangalia figo yako inafanyaje kazi, figo yako ina ubora kiasi gani. Kwa kawaida tukigundua figo yako ina ujazo au milimo zaidi ya 200, hapa wewe tunaweza tukaangalia tatizo lingine, aidha kubadilishiwa dawa ama usianze kwanza dawa, tukajitahidi kutoa dawa ambazo zinaweza kufanya hiyo figo yako kuwa imara zaidi. Lakini tukigundua kwamba hiyo figo yako ina milimo zisizopungua 60 basi au chini ya 100, tunaweza kukupatia hizi dawa na ukaweza kusurvive vizuri tu. Kipimo cha nne ni kipimo cha ujauzito. Hapa ni kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu lazima tuangalie tunatibu mama na mtoto ama tunamtibu mama peke yake. Kwa hiyo ni vema sana tukachunguza ujauzito ili kuweza kuangalia kwamba namtibu mama peke yake ama mama na mtoto. Kipimo cha tano na hicho hiki kinaitwa hepatitis B, ni kipimo cha homa ya ini. Kipimo hiki ni lazima tuangalie kwa sababu kirusi ambacho kinasababisha hepatitis B mara nyingi huwa anashabiana kabisa na kirusi ambacho kinasababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini dawa hizo hizo ndizo zinazotibu hepatitis B kwa maana ya homa ya ini. Kwa hiyo ni vizuri nikawa na uhakika ama nikajiridhisha ya kwamba ninatibu kitu ambacho ninakifahamu. Kwa hiyo tunapochukua kipimo hiki cha hepatitis B, lengo ama dhamira ni kujua ni kwamba una virusi vyovyote vingine mbali na kirusi cha HIV. Kwa hiyo zingatia, kipimo cha kwanza katika vipimo hivi vitano muhimu ni kipimo cha CD4 na kipimo cha pili ni kipimo cha HB, ambapo hapa tunaangalia wingi wako wa damu, na kipimo cha tatu ni kipimo cha ujauzito, kipimo cha nne kipimo cha creatinine ama figo, na kipimo cha tano ni kipimo cha hepatitis B. Una swali, una maoni, weka, nitakuja kukujibu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako, kucomment ama kushare.
Chao.